Takana wakae chini viongozi wote wa deputy party leaders pamoja na secretary general wawe wanasikizana, wanatoka vizuri. Kwa nini sasa hawezi kaa kwa mkutano, kila mtu anaenda pande hii kwa matanga, anaenda kwa sherehe kwa hii, wanaongea vitu lugha tofauti. Oburu kama party leader wetu na Mheshimiwa Sifuna kama secretary general wetu wanajua mahali pa kukaa kwa Central Committee, kuna national election, kuna NEC ya ambaye ni organ kubwa ya chama, na kuna structure ambazo zile wanaweza kaa chini waongee. Mimi nilikuwa nimependekeza hapa awali kama tunaelekea National Delegate Conference, kwa sababu Raila Odinga ambaye ni marehemu kwa sasa alikuwa ni delegate wa Nairobi ambaye mimi ni mwenyekiti. So nikasema na nimependekeza kwamba Winnie Odinga kwa nafasi ya Raila Amolo Odinga ile ya pale delegate wa Nairobi ataingizwa hapo na tu propose tuwe na deputy party leaders wanne. Na shida kwa sababu Winnie Odinga si Ruth Odinga, Ruth Odinga si Dr. Oburu Odinga. Hao ni watu tofauti kwa jina na kwa maumbile. Ni ile tu wametoka kwa jamii moja, na hiyo haijazuia chochote ama katiba haijazuia kitu yote ama kusema wasipate kitu kwa sababu ni familia. Familia iko na hao ni watu tofauti. Sasa hii chama iko na structure. So kama kulikuwa na mapendekezo ya Joho ama Oparanya na Arati, hii ilikuwako wakati huo, lakini sasa hii ishapitwa na wakati.
Sure, Kenya hii, it cannot afford another 5 years of William Ruto. It cannot afford another year of William Ruto.
Tatizo kubwa si mambo ya chama, tatizo kubwa ni going forward 2027 kwa election na mambo ya broad based government. Na si nasema hatutarudi kwa maandamano tena, tuko nyuma William Samoei Ruto pamoja na broad based government. Ieleweke na wasikie, hapo ndio shida iko.
Wewe ulikuwa unakula pesa ya Uhuru badala ulipe agents, ukaacha hawa kina Wamunyoro wakatupiga 10-0. Saa hii tunalia huko nje. Kama sio wewe Junet, tungekuwa kwa serikali. So mimi huwezi nitisha bwana. Hawezi kunitisha.
Tunataka kuchemusha mambo, tunataka kuchemusha hii mambo mpaka ujue ya kwamba sisi hatutaki mchezo kupiga kijana wetu. Sisi tunaangalia Sifuna kama ndugu yetu.
Zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na siku moja itajipa. Endelea kutufanya. Langu ni Washington Mwale.